Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika Uchanganuzi katika kanda hii ambayo nimekuandalia sasa hivi. Sijui nani atamshauri aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ili ajizuie, azuie ulimi wake, azuie mdomo wake, ili apunguze yale ambayo anaendelea kuyanena kuhusiana na serikali, kuhusiana na maisha yake kuyaweka in public. Mbona nazungumza haya? Rigathi Gachagua ameagizwa kufika katika afisi za upelelezi DCI ili kurekodi maneno aliyoyasema siku ya Jumapili kuhusiana na kuuliwa ama njama na mipango ya serikali kupitia DCI kumutafuta, kumwekea sumu ili aage dunia, ili serikali iendelee vile ilikuwa inatarajia. Ni madai ambayo aliyatoa yeye mwenyewe kutoka kwa mdomo wake. Rigathi Gachagua 1 ameona amenyang'anywa maafisa wa polisi, hana hata yule ambaye anatembea na rungu. Magari zote ya serikali yalienda. Wafanyikazi 108 waliokuwa wanafanya kazi katika ofisi yake walienda wote on compulsory leave, likizo ya lazima, walienda. Rigathi Gachagua yeye anaendelea kumwaga mtama kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa serikali, na sasa hivi hayupo kwa serikali kwa sababu vile kunaenda, Rigathi Gachagua yake ni ngumu. Ikumbukwe kuwa siku ya Jumapili aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alisema tarehe 30 mwezi wa 8, wakati walikuwa Kisumu na Rais William Ruto na wengine na maafisa wengine wa serikali, aliweza kuwekewa sumu na maafisa wa DCI hao hao ambao wamemwagiza afike katika afisi zao kurekodi statement hiyo. Tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu pia alidai kwamba akiwa Nyeri na wazee kutoka Mlima Kenya, pia maafisa wa DCI wa upelelezi walimuwekea sumu, lakini hakukula kile chakula ambacho kiliandaliwa. Wakaona serikali ikaona maybe haikufaulu kumuua kupitia sumu, wakaona lazima sasa wamung'atue mamlakani kupitia mswada wa impeachment, kulingana na Rigathi Gachagua, si mimi, maana nilifanya hiyo kanda hapa. Sasa leo ni siku ya Jumanne, ameagizwa kupitia barua iliyotiwa sahihi na mkurugenzi wa mawasiliano katika idara ya upelelezi DCI kwa jina John Marete, ndiye ametia sahihi, naona hapa. Amemwagiza Rigathi Gachagua afike katika afisi za upelelezi DCI makao makuu kule Mazingira House ili kusema kile ambacho alipitia tarehe 30 mwezi wa 8 na tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu kuhusiana na kuwekewa sumu na maafisa wa DCI. Nataka kusema hivi, I want to put this into perspective. There is no way you can fight the government. Rigathi Gachagua wakati alikuwa serikalini, kabla ya mswada kuletwa wa kumng'atua mamlakani, alijaribu kuleta uwazi na kusema kile ambacho kinaendelea kwa serikali, mambo ya hisa, na kusema vile uongozi unapatianwa. Baada ya kufanya hayo, yeye watu wa Kenya, wananchi wakajua yale ambayo yanafanywa kwa serikali kuhusiana na kazi, viti mbalimbali vya uongozi. Bunde si bunde, mswada ndio huo wa kumng'atua mamlakani, kwa sababu ilijulikana kwamba huyu Anaenda kutoa siri zote za serikali na serikali haiendeshwi hivyo. Ameandamwa na sasa ametupwa nje. Baada ya kutupwa nje, anaendelea kuyasema tu, kumwaga mtama, kusema kila kitu. Kisema nikikufa, familia yangu ikikufa, ikiandamwa, yule ambaye atahusika anadai ni William Ruto ambaye ni rais. Sasa amesema mengi, lakini penye amefika anastahili kutia breki ikiwa anataka aishi, maana there is no way, hakuna kivyovyote vile unaweza pigana vita na serikali ambayo iliyopo, kwa sababu iko na maafisa wa polisi, iko na kila kitu, na wewe hauna hata chochote. Rigathi Gachagua huenda azidi kuandamwa na kufuatiliwa. Hata yale mashamba nilisikia eti amenunua sijui hapa na pale, ataandamwa tu na kufuatiliwa, anyang'anywe. So he should tread carefully if at all is interested in his life, with his life. Maana uongozi ama serikali iliyopo itajaribu na kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua amenyamaza, apenda asipende, liwe liwalo liwalo na liwe, Rigathi Gachagua lazima anyamanze, ama asiponyamaza atanyamazishwa. Sasa ameanza kuandamwa. Ai. Tusubiri tuone akifika katika makao makuu ya DCI kule Mazingira House, tusikie ni kipi ataenda kuambiwa, maana ameamrishwa kukimbia kule ili kusema yote kuhusiana na yale ambayo anayajua. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndio natia kikomo kuwaletea breaking news ambayo tushapokea katika meza yetu ya habari. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa YouTube. Tukutane in the next video. Bye bye, and continue sharing our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of our Omokenya TV. Asante, tukutane in the next video. Bye bye.